Ahlan wa sahlan wa marhaban. Natumai kwamba mzima na buheri wa afya popote pale unapotazama runinga yako ya KBC Channel 1. Karibu sana Jumanne ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2025 kwenye habari zetu za Kurunzi Mashinani mwendo wa saa 6 mchana. Jina langu ni Kasichana Masha na Lensa Odingo akiwa anawakilisha kitengo cha lugha ya ishara. Kamishna wa kaunti ya Homa Bay Ronald Mwiwawa amewataka viongozi wa kidini kuongoza juhudi za kudumisha amani katika eneo bunge la Kasipul kabla uchaguzi mdogo wa tarehe 27 mwezi huu. Vijana wawili waliuawa wakati wa makabiliano kati ya wafuasi wa mgombea wa chama cha ODM Boyd Were na mgombea huru Philip Aroko katika kijiji cha Opondo. Viongozi wa kidini na makundi ya vijana wamewahimiza wagombeaji kutowatumia wahuni kuzua rabsha na badala yake kudumisha amani ili kuhakikisha uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki.
This is just a follow-up of the issues that happened in Kasipul. And the idea here is to see how can the clergy come in helping restore peace.
We are appealing for peace and respect of human life and property, and we are also appealing that our youths should not be misused during this period of campaigns. They should be empowered positively so that they may have meaningful things to do in life.
We say in a strongest term possible, kindly stop this. The blood which has been shed are enough in Kasipul. Kindly Gen Zs, kindly youths, kindly those who are being sent. Enough is enough.
We are not going to allow our pain to be gained to some few individuals. We therefore condemn with the strongest terms possible the violence that is happening in Kasipul constituency.